Barakatu. Ndugu zangu katika imani, katika Utanzania, katika ubinadamu, sote tu wana wa Adamu na Mwenyezi Mungu katuumba sote, mataifa na makabila mbalimbali, lengo ni kutaka kujuana. Mbona kwa Mwenyezi Mungu ni yule anamcha Mungu, na hili tunaliomba Mungu atufanye sote tuwe wacha Mungu ili tukapate uzima wa milele au ufalme wa Mungu au pepo. Sala na salamu zimwendee mtume wa umma, nabii wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, Mungu awape amani makaburini mwao, na wale wote walioshikamana na mwenendo mzuri wa bwana mtume, Mungu awape maisha mazuri kaburini mpaka siku ya Kiyama, tuingie sote Waislamu peponi katika pepo ya Firdausi, tukapate mahulu lain na maisha mazuri ya janna. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nitaanza na swala hili la tiba la maradhi ya sukari, na nataka watu wanisikilize vizuri, watu wenye kisukari, wenye pressure, vidonda vya tumbo, tezi dume na maradhi mengineyo yasiyoambukiza. Tumekuwa tukizungumza sana mambo haya, baadhi ya watu wanafanya istizai, yani kwa lugha nyingine wanafanya mzaa, wanatutafakari kwamba sisi ni watu watoto wa mjini. Na hapa ndio kidogo nitalizungumza sasa. Swala la sukari ni swala baya mno, limekuwa mtambuka, lakini nashukuru Mungu watu wamekuwa wakituelewa. Kila anayechukua dawa yetu anatupigia simu kwa shukrani na anawaeleza wenzake. Unajua jambo lolote likiwa la ukweli, anaweza kaanza mmoja tu kama kujaribu, huyo ndo atawaambia wenzie na wenzie na wenzie. Ndugu zangu, haya maradhi yapo, na naomba watu wajue mwenye mamlaka kutibu haya sio shekhe peke yake, kwa sababu kuna watu wengine ni wajinga sana. Wanafikiri mtu akisema herufi nyingi za Kiarabu akatoa nahwu nyingi, lugha nyingi, balagha, huyo ndo anaweza katibu. Tuache hisia mbovu katika masala tusiokuwa na uwezo nayo. Mungu ndio kasema yeye ndio anampa mtakaye na anamshusha mtakaye. Kumpa Mungu, kuna wengine anawapa elimu, kuna watu anawapa Mungu utajiri, kuna watu Mungu anawapa mamlaka, kuna watu Mungu anawapa udaktari. Kila mtu anapewa Mungu alivyomkadiria. Sasa usifikiri kwamba kupewa lazima awe shekhe ndio apewe au awe Muislamu tu ndio apewe. Hata asiyekuwa Muislamu Mwenyezi Mungu anaweza akampa tu. Ila swala la pepo, swala la kuingia peponi, sasa hilo ndio swala la mwanadamu mpaka amwamini Mungu, amwamini na mtume. Hili halina hoja kwa mujibu wa imani yangu na Qur'ani yangu. Sasa bahati nzuri leo nataka nizungumze ugonjwa wa sukari na watu wajue. Mimi MWAIPOPO nilikuwa na sukari. Watu wengi hawajui, labda nieleze. Mimi MWAIPOPO nilikuwa na sukari, na sukari yangu ilikuwa mbaya sana. Sukari yangu mimi ilikataa dawa za aina yoyote, tembe, ilikataa vidonge vyote. Sukari yangu mimi ninachoma, nilikuwa nikichoma sindano insulini Mixtard hizi hapa. Hii ni insulini Mixtard ni hii. Na hii sindano insulini Mixtard ndio sindano ya mwisho kwa wale wanaojua sukari. Hii sindano moja kuinunua ni shilingi 25,000 Tanzania mane, na unaitumia ndani ya mwezi mmoja inakuwa imekwisha. Kwa ni gharama kumudu matibabu ya sukari ikifikia hali kama hii ya kwangu. Sukari hiyo, naomba mnisikilize, sukari hiyo hiyo, bahati nzuri Mungu ni mkubwa, au bahati mbaya mimi ilinipiga macho. Unavyoniona hivi, mimi nilikuwa mzima macho, nilikuwa sivai miwani, wale mnaonikumbuka. Lakini bahati mbaya sukari ikawa imenipiga macho, ikaharibu mshipa wa macho, ikaleta mtoto wa jicho kwenye jicho langu hili la kuume. Nikaenda hospitali, hapo hospitali ambayo ina madaktari bingwa, ma specialist, ambao daktari wao unaambiwa kama tukishindwa hapa hata India usiende, usipoteze muda wala gharama. Nimefanywa operation kwa mara ya kwanza, ikashindikana. Nikafanywa operation kwa mara ya pili, nikaona kidogo, baadaye hali ikarudi, imebidi nilazimike nitumie miwani ili niweze kuona vizuri. Sukari. Naeleza ushuhuda niliokuwa nao mimi sukari. Mimi nilikuwa nikichoma insulin Mixtard asubuhi nachoma cc 30. Jioni ninapotaka kulala nachoma 20 cc.
Sukari yangu ilikuwa ni kali sana. Na sukari yangu nimekaa nayo takriban kama miaka 10, sijawahi kula kidonge mimi, vidonge vyote viligoma. Karibuni 10 na kitu nimekuwa nayo sukari mwilini. Na nataka nitaje na sehemu nilizotibiwa, alafu kaulize rekodi yangu. Mimi nimetibiwa kwanza, baada ya kupata sukari nilihamanika sana, nilikonda sana. Nilikonda sana, ningekuwa mtu mjinga ningesema nimelogwa. Kwa sababu kwanza kichwa kilikuwa kikiniuma sana, na kupata haja ndogo sana, mwili unachoka sana, nakuwa mvivu sana, homa za hapa na pale sana, macho hayaoni mbali, sukari ilikuwa too late. Siku moja nimekaa nyumbani kwangu, kawaida yangu huwa silali saa 4 au saa huwa nalala mimi saa 6 mpaka saa 7. Nasoma soma vitabu, naangalia mtandaoni na kila kitu, naangalia dunia, ndio nalala. Siku moja niko nyumbani saa 6, niko na sukari imenikamata barabara. Nimeshindwa kulala, nikaamua kukaa. Baada ya kufanya laka mbili, simu yangu ikaita kama Mungu tu. Wakati ule Rais Jakaya Kikwete ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanipigia, bwana vipi za siku nzuri, tukasalimiana. Vipi bwana, nikamwambia, akaniuliza sikuoni. Nikamwambia mheshimiwa, mimi nina sukari. Akashangaa, sukari wewe umeipata wapi sukari? Nikamweleza, akasema basi kesho nitamtuma mtu aje akuchukue akupeleke kwa Dr. Kaishek, au la nitamwambia mzee Mtawa akupeleke kwa Dr. Kaishek. Naomba kesho njoo paka Ikulu, nitaacha maagizo kwa Kasimu Mtawa. Watu mnamfahamu sana Mtawa. Atakupeleka Indu Mandali kwa daktari mmoja anaitwa Kaishek. Nikaenda kwa daktari Kaishek, akanipima, akanikuta iko juu sana sukari. Alikataa kunipa nani, kunipa dola kuondoka. Akaniambia tutakupa kitanda upumzike, nikapumzika. Kaishek akanipa, akaniambia wewe huwezi kuanza na vidonge. Wakati ananiambia siwezi kuanza na vidonge, nimeshajaribu vidonge vimeshindikana kama muda wa mwezi. Akanipa sindano insulini Mixtard. Alinipa rate, akaona rate haifai, akanipa insulini hii Mixtard. Nikawa ninachoma asubuhi, mchana na jioni. Baadaye Mungu akajalia nikaiacha ya mchana, nikawa nachoma asubuhi na jioni nikizingatia lishe. Mnisikilize, huu natoa ushuhuda wangu mwenyewe. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Nelson Mandela aliwahi kutangaza kifo cha mwanake, sema mwanangu amekufa na ukimwi, sina sababu ya kuficha, ili watu wapate ibra. Na nilivyofanya operation ya macho, mtu asifikiri uongo. Hebu tuwekee kidogo clip yangu wakati nimefanya operation hiyo hapo. Hiyo ndio clip yangu unaniona hapo, nimetoka hospitali na vijana wangu nikiwa nimefanyia operation ya jicho. Nafikiri unaniona hiyo hapo. Rais Kikwete akaniambia, bwana wewe tibiwa tu sukari, usio na wasiwasi. Akanipa pozi sana. Nikaanza kutumia sindano pale, mwili wangu ukawa unakaa vizuri, nafanya mazoezi na maintain diet na kadhalika. Nimetoka kwa Dr. Kaishak nikaambiwa nenda kwa Dr. Abbas, anaweza akaibadilisha. Kaishak ni daktari, Kaishak ni daktari bingwa Indu Mandal. Kumuona si gharama ya mchezo. Ni daktari anakuhoji karibuni nusu saa dakika 45 kwa wale waliotibiwa naye Indu Mandal. Nimetoka pale nikahama kliniki nikaenda kwa Dr. Abbas. Ni daktari bingwa mzuri naye wa sukari, Kariakoo hapo karibu na fire. Watu waliooza miguu na vidonda vya kunuka wako pale. Anakuambia mimi sikati mguu mtu, nitamtibu. Kweli wengine wanapona, wengine mtihani. Nimetibiwa kwa Dr. Abbas kwa muda zaidi ya miaka 3. Anakupa madaktari bingwa walionitibu. Nimetoka hapo nikaenda kwa Dr. Kaduli TMJ. Dr. Kaduli ni physician mzuri sana, anaijua sukari kama amezaliwa nayo. Nikahangaika hangaika kufanya utafiti wa tiba, nikifuatilia vitabu, lakini kashindikana. Na nataka niwaambie, dawa ya sukari unaweza ukala wewe ikakuponesha, yule simponeshe. Lakini tatizo ni kwamba unamtibu vipi mtu sukari? Jamani, nazungumza hayo maneno kutokana na watu kubeziana, yani kudharau, yani joking imekuwa nyingi. Na sisemi kumshawishi mtu alazimike aje aniamini. Wewe muamini Mungu tu ndio atakayekuponya. Mimi ni sababu baba. Bahati nzuri nikakutana na profesa mmoja. Naposema profesa, unajua kuna watu wanajipa profesa, kuna watu wanajiita madokta, Lakini sio dokta hata darasa la 7 mtu hajamaliza. Huo ni uhuni. Naposema profesa ni mtu aliyefanya degree ya kwanza, kafanya masters, kafanya PhD, kafanya research, dunia imemwamini. Na anaweza kutoa maoni yake, mawazo yake chuo kikuu chochote duniani au nchi yoyote duniani, na mawazo yake kwa professional yake akakubalika. Ndio maana ya profesa. Wewe unakuwa profesa, unazungumza na watu 10, wanakuchallenge, unashindwa kujibu challenge uliyoizungumza. Profesa huyo akaniambia, bwana, mimi ni mtafiti, naomba tu share idea. Na bahati nzuri sio Muislamu. Nazungumza ukweli, hii ni tiba. Sitaki kuwadanganya watu. Wallahi billahi tallahi, Mungu ni shahidi. Huyu bwana tukashare idea. Yeye ni bingwa, akana nielekeza tutafanya hivi, utafiti wetu tutaanzia hapa, tamani. Tumefanya tafiti mbalimbali nzuri na majaribio ya tiba zetu na dawa zetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni kama mtu wa 50. Dawa hii hapa ya sukari, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi situmii tena dawa. Lakini sikuanza tu kuacha dawa mara moja, naomba mnisikilize. Kuna tiba sitaki mtu anaanza acha dawa. Unatumia kwanza hii, utaenda unaacha taratibu, kama ni vidonge taratibu, kama ni sindano taratibu unaacha. Baadaye unajikuta sukari iko safi. Hii dawa inakwenda kutengeneza kongosho, inaenda kulijenga kongosho ili liweze kutema insulini ya kutosha ya kuweza kuyayusha sukari unayokula. Na bahati nzuri ukishatumia hii dawa, hebu epukana na vyakula vya ovyo ovyo. Vyakula vya wanga, mambo ya masoda soda achana nayo. Kula kwa kiwango cha kula. Na watu ni walafi sana kwa kula. Mtu anataka kila wakati wewe chakula akiliwi namna hiyo. Hata ukiangalia Uislamu umekataza kufakamia mavyakula ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hata kunywa maji, namna ya kunywa, namna ya kula chakula. Sasa dawa hii kwa kweli namshukuru Mungu. Hivi kesho zinaenda pakiti 5 Zanzibar, kuna watu kama watano wamezitaka. Mtu akihitaji atatupigia namba yetu ya simu iko hapo. Popote duniani tunamtumia. Tanzania mkoa wote tunakutumia. Watu wanapona ukiwa na sukari, ukiwa na pressure tumbo. Wallahi billahi taala nakwambia unapona bila wasiwasi. Shuhuda mimi mwenyewe nilikuwa natumia hizi. Na unapoanza kutumia, naomba nikuelekeze lifestyle yako. Naomba nikupangie diet yako vizuri. Tatizo watu ubishi na dawa hizi au virutubisho hivi au chakula hiki. Na huyu profesa sio profesa uchwala. Umeona? Sisi tunahangaika kutafuta elimu. Kama hujui jambo ulize wanaojua. Mungu akusema ulize Waislamu tu. Kama nyinyi hamjua ulizeni wanaojua. Ina maana hata wasiokuwa Waislamu wanaweza kuwa wanajua. Muislamu anaweza kuwa anajua, Yahudi anaweza kuwa anajua. Muulize ili upate faida. Huyu ni mtafiti, ni bingwa, ni profesa wa lishe, profesa wa vyakula, mimea, lishe. Kwa kweli watu wengi wanapona. Nimeona nisifanye hiana, niwape neema hii watu. Watu wengi wana matatizo haya. Watu wengi wana shida hii. Kwa kama una shida ya sukari, tezi dume, pressure, mshipa wa ngiri hernia, hebu nipigie simu, mimi nitakusaidia. Hasa watu mlioko Ulaya, nyinyi mnajifanya mko Ulaya, wazungu wana akili, wazungu wanazo akili kweli, lakini kuna vitu hawataki kutibu. Mfano figo, pressure, ukimwi, kansa, sukari. Mzungu si kwamba ameshindwa, mzungu anaweza akavitibu hivi na anaweza akavikomesha, lakini akivitibu akavikomesha, yeye atapata wapi pesa? Ulaya hawana resources zozote. Kwa hiyo maradhi haya na matatizo ya migogoro haya na vita duniani ndio mtaji wao. Maisha yanapatikana kwenye matatizo. Kama hakuna matatizo, maisha hakuna. Kwa mzungu anafaidika kwa maradhi haya, si kwamba ameshindwa kutibu, la, anaweza. Kwa ndugu yangu unanitazama, kama una hayo matatizo, punguza ubishi, punguza kiburi, punguza dharau. Usichokijua ni usiku wa giza. Na kuna watu wanatibiwa kwa kuona mtu eti ana kilemba na ndevu, fasaha kuzungumza aya za Qur'ani, ndio anafikiri kwamba hapo ndio atapona. Hapana, msiende namna hiyo.
Swala la kutiba ni swala nyeti, linataka ukweli wa dhati kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo usipate shida kuhangaika kutupa gharama kwenda kupasua tezi dume, utaumia bure. Tanzania unaweza kufanya operation hata mara 5 tezi dume na isipone. Na mimi sitaki kujisifu kwa hii, nasema Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya, mimi ni sababu. Kama Mungu hataki upone, hataki. Kwa sababu watu wanafikiri kwamba kila anayetibiwa lazima apone, kwa sababu watu wengi ni majahili, wajinga. Wanafikiri kila anayetibiwa lazima apone. Juzi nilikuwa naangalia hapa kwenye mtandao YouTube. Mitandao mingi imetoa kijana mmoja alikuwa mwimba kwaya wa kanisa la Sabato. Kumbe alikuwa na tatizo la moyo. Alikuwa hali hiyo imemkuta akiwa kenda Kenya kuimba kwaya Kisumu. Wakamrejesha haraka mpaka Mwanza. Kufika Mwanza Bugando katibiwa, ikashindikana, wakamrifaa wakamleta Muhimbili. Muhimbili yule kijana daktari ambaye ni ndugu yake anaeleza kwenye msiba, kwa sababu watu wanaweza kutia maneno ya uongo na kueleza, ujue kwamba Mungu akitaka lake ametaka. Anasema madaktari walikuja kwa dharura, mpaka waliokuwa likizo walilazimika kuja kwa dharura madaktari. Anasema operation imeanza saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Operation yake yule kijana. Nafikiri mmeona mazishi yake, amefia kama amezikwa, kafia hapa, amesafirishwa kama amezikwa. Lakini anasema yule daktari walimueleza hata yeye kupona ni 50% na kufa ni 50%. Kupona ni 40 au 50. Walimwambia, na ndugu zake wakawambia, na wakaambia ugonjwa huu ulivyo, hata uende India kwa hali yako hii huwezi kufika salama, utakufa. Kwa hiyo tukiacha operation utakufa kwa tatizo hili hili, tukifanya unaweza ukafa au ukapona. Yule kijana akasaini, ndugu zake wakasaini, wamefungua kifua pap, wakautengeneza ule moyo, wakapachika nasikia chuma fulani kwenye moyo, wakashona. Yule kijana bleed ikaanza, wamemtoa theater vizuri, wamempeleka ICU vizuri, na akatoka daktari akasema tumefaulu. Na walikuwa madaktari bingwa wabobezi, na alikuwemo mbobezi mwenye asili ya China ambaye ameshafanya operation hizo zaidi ya 200. Wanasema wamemuingiza ICU, wamemweka, lakini bleed ilikuwa ni kubwa sana. Akableed sana sana sana, wakijitahidi wapi, wakaona moyo umesimama ghafla, wakajaribu kupampu moyo ikashindikana, wamepampu ikashindikana, kuangalia mashine inawaambia mtu ameshaondoka. Walirudi tu kuambia ndugu zake, jamani, mtu mgonjwa wetu naona sasa hatuko naye. Madaktari wabobezi, nafikiri mmeona hiyo, ni kijana wa Kisabato amezikwa juzi, watu wamelia, mke wake amelia, wengine wamesema kulaumu serikali. Watu wanashindwa kuelewa Mungu akitaka lake linakuwa. Mungu akitaka lake linakuwa. Kwa hiyo tunaposema tunatoa huduma za tiba, tumpe na Mungu nafasi. Na wagonjwa mnapokuja kwetu, mpeni Mungu nafasi. Jana nimezungumzia kuhusu Waarabu wanavyosaidia dini, Waafrika tulivyobaki na majungu na unafiki na fitna na husda. Mmoja akasema, Mwaipopo uliwasema Waarabu sana. Ndugu yangu huyo Joe Villa, sijui Joe Villa, nilishamkanya mimi kwenye YouTube yangu kwamba naomba aachane na sisi au na mimi, kwa sababu huyu mtu naona anatumiwa vibaya na ana chuki binafsi. Na nishamwambia nitakufungulia mashtaka, nitakushtaki. Na baadhi ya watu wengine, oh wewe shehe una hasira kama unasema utaona huyo ni mitandao ya kijamii. Sawa, mitandao ya kijamii sio mitandao ya kutukana watu. Mimi najiheshimu, si kwa kutukana watu, hata kama nakosoa watu na wakosoa kwa ushahidi. Joe Vela sijui Joe Zeno sijui, nilishamwambia wewe sikutaki. Kama huwezi kuangalia YouTube yangu iache. Yaani vitu simple tu. Wala tutashani. Hii sio YouTube ya wahuni. Hii ni YouTube ya dini. Na mimi nazungumza na Waislamu wenzangu, watu wa dini. Wewe kama unaona uwezi kuvumilia, acha. Mimi sio muhuni. Yaani kueleza ukweli kabisa bila chenga. Masuala ya kutukanana kwenye YouTube yangu, mimi si muhuni. YouTube inaangaliwa na watu wenye akili na maarifa. Kama huwezi kuniangalia, acha. YouTube ziko nyingi, radio ziko nyingi, television ziko nyingi, Instagram ziko nyingi, Facebook ziko nyingi. Sio lazima niangalie mimi. Labda nakukela.
Na unavyoona mimi nakukela, wengine wafurahisha. Kwa hiyo kinachotakiwa tuvumiliane. Sitaki lugha za matusi. Kama una hoja ongea kwa pointi, nitakujibu. Kama una hoja kaa kimya. Kukaa kimya nako ni bora. Sasa mmoja jana amesema kwamba wewe Mwaipopo muogope Mungu sana, wewe ulisema Waarabu wanafadhili wacheza mpira. Kwani uongo? Saudia haifadhili wacheza mpira. Sasa haya ndio matatizo yetu sisi Waafrika. Tatizo la Waafrika kinachotuvurugia katika maisha yetu ni uongo, husda, dharau, kiburi, na hatuna chochote, hatuna lolote. Yaani mtu kukubali ukweli unaozungumzwa na mtu fulani anaona kama amekupa utukufu mkubwa sana, kumbe wala maskini. Yaani anatafuta tu mradi hata kanafasi tunayeingiza maneno yake ya kifedhuli. Hapo ndio tunapofia. Nilizungumza kwamba Waarabu badala ya kufadhili dini wanafadhili mipira. Kwani uongo Saudi Arabia afadhili mipira? Ni uongo hili nalo? Hili nalo ni uongo. Na Waarabu wanaosaidia dini nchi hii, tuzungumze ule ukweli, ni Waarabu wa Omani, na ndio wanaojenga misikiti mingi Tanzania, wa Omani na Waarabu wa Yemeni. Wasudia ni asilimia ndogo sana kusaidia dini kwa Tanzania. Sisemi hawasaidii na sisemi Wasudia wanaenda motoni. Swala la moto Waislamu ni kazi ya Mungu. Hata mimi naweza nikateleza na ninateleza, na Mungu hamhukumu mwanadamu kwa kosa. Mungu anamhukumu mwanadamu mwisho wake amekufa vibaya. Mungu usifikiri katuumba sisi tuwe kama malaika. Madhaifu ndio sifa ya binadamu. Naomba hilo watu walijue. Madhaifu ndio sifa ya binadamu. Sasa nikazungumza kuhusu hili la Waarabu. Mwingine akasema Waarabu wanapeana pesa sana kule kwao. Uongo. Kwani nyinyi sisi Waafrika tuna watu wenye pesa? Waafrika kuna watu wana hela hapa. Tena hela sio mchezo. Mwafrika akubali kukata na mtoto kakake nyumbani. Ni wachache wanaokubali kuchukua familia wakichukua na pesa. Waafrika sisi tuko tayari amfukuze hata mama yake mzazi nyumbani. Mwafrika yuko tayari amfukuze hata mtoto wa kakake wa dada yake nyumbani kwake. Na mkewe anamwambia muondoe, ukitaka kuwasaidia wasaidia kule kule kijijini. Anamuondoa. Tuna roho mbaya. Lakini si wote, sina maana Waafrika wote. Wako Afrika watu waungwana, hata ukimuona anavuka mnyenyekevu. Lakini kwa kweli tuna matatizo. Si tukipata pesa ni kiburi. Na pesa inataka nidhamu. Huu ndio kweli. Wewe mpe Mwarabu hapa milioni 100, mpe na Mswahili milioni 100. Wallahi ndani ya miaka 20 njoo, Mwarabu atakuwa na bilioni 1, wana basi 5 6. Mswahili alioa wake wanne, akawajengea nyumba, umemwacha baada ya kufilisika na hana kitu. Sisi tunaona mitaani, sisi tunakaa nao watu bwana, tunawaona. Hao ndio Waswahili. Mswahili yuko tayari akatafuta uchawi kumloga Mswahili mwenzake. Kama mtu analoga msikitini akae msikitini, huyo mtu ana akili sawa sawa. Sisemi Waarabu wote ni wema watakatifu, lakini tuzungumze ule ukweli. Waarabu wanaosaidia dini Tanzania ni Waarabu kutoka Omani na Waarabu kidogo wa Kiyemeni au kina Wili Komuni wa Yemeni, na wameunda chama chao DYCC, Dar es Salaam Yemen Culture Community Organization yao. Wataki Mswahili. Sasa Mswahili mwizi golo. Bora wapambane wao wenyewe. Yaani hii nazungumza is true, kweli kabisa, serious. Na hata kama mkikataa nafsi zenu zinaona ni kweli, sisi tuna matatizo. Na wachawi mnajua kwamba nyinyi wachawi, lakini mnasali msikitini. Subirini kiyama, mtakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. La msingi ni kuacha. Kwa hiyo sisi tuna matatizo, na kama tutaki kubadilika tutabaki hivi. Nendeni Uganda mkaone watu walioshika Uganda ni Wahindi na Waarabu. Nendeni Kenya mkaone watu walioshika Kenya ni Wahindi na Waarabu na Wasomali. Nendeni South Africa mkaone. Tena South Africa ndio Waswahili wajinga kabisa kabisa. Wanaonea wivu wale wageni Waarabu na Wahindi, eti wakiona wenzao wanakula kuku wanawavamia. Fanyeni kazi. Nyinyi mkipata hela mnaenda kula bia na bange. Wenzenu wakipata pesa wanakuwa tulivu, wanafanya biashara za koleka, na wakipata wanatoa katika njia ya Mungu.
Huu ni ukweli. Waarabu wakipata pesa, wenzetu wanatoa katika jina wizi, husda, majigambo, kujionyesha. Tubadilike Waislamu wenzangu Waswahili. Sisemi kwa kuwatukana wa Afrika, tubadilike. Hata tukipewa dhamana ya uongozi sisi kuwa imamu ni matatizo. Na hata wa maimamu wote 90% wallahi wanalipwa na Waarabu. Sio kwamba Waswahili hawana hela, wanazo. Sisemi Waswahili hawatoi wote, wako wanaotoa, lakini kwa kiwango kidogo mno. Sasa nikuelezeni kidogo, watu watakaokatana wakatae. Alafu tujiulize kwa nini iko hivi. Top 5 2024, 23, 24 au miaka mitano hii kuanzia wakati wa Rais Kikwete, Magufuli mpaka Samia. Top 5 matajiri watano bora Tanzania ni Waislamu. Yaani matajiri wale watano bora Tanzania walioshika nchi ya utajiri ni Waislamu. Tajiri wa kwanza kaangalia kwenye mtandao, wameandika kwenye wataalamu, ni Salim Bakhresa, Muislamu. Tajiri wa pili ni Rostam Aziz, ni Muislamu. Rostam Aziz aliwahi kuingia pale Kinondoni. Kinondoni pale kwenye kanisa la Lutheran, akatoa milioni 9 kama sikosei kuwapatia Wakristo waliimba kwaya, akafurahi na akawaambia mtoto wangu anasoma kanisani na nimefurahi sana, nachangia milioni 9 kwa ajili ya kununua vifaa vya muziki. Rostam. Lakini nikajiuliza kwa nini? Nikasema inawezekana ameshatoa sana kwa Waislamu, ameona kwamba si madhaifu, tunashindwa kufanya kweli, na yule ni tajiri anataka ushirikiano mzuri na watu wote. Hata ofisini kwake hakuajiri Waislamu kwa sababu hana ofisi ya dini, ana ofisi ya kijamii. Wa pili Rostam Aziz, wa tatu ni Mafruk. Sijui kama ameshafariki Mafruk, nilisikia. Mungu amfanyie wepesi inshallah. Au matajiri wa Kiislamu. Tajiri wa nne ni Abud, yuko Morogoro. Anamiliki mabasi na malori na radio na television pale Morogoro. Wa tano ni Mo Dewji, mfadhili wa timu ya Simba Sports Club. Watu wa Simba, tajiri huyo. Hawa ni matajiri watano ambao wametajwa miongoni mwa matajiri watano bora Tanzania. Miongoni mwa matajiri watano bora Tanzania. Mwingine akaongeza kwa mbali akasema na mfadhili wa Yanga, na yeye ni mati bilionea, ni Mwarabu na yeye Myemeni, mwenye asili ya Yemeni. Hawa wote Waislamu. Sasa hebu tujiulize, huyu mfadhili, hawa wafadhili wa Yanga, wafadhili wa Simba, kina Bakhresa, hivi kama kweli Waislamu tungekuwa ni wa kweli, lazima tuseme ukweli, wala hawapaswi kulaumiwa. Wakulaumiwa ni viongozi wa dini. Kama tungekuwa ni wa kweli, mashehe, wahubiri, viongozi wa dini wakakaa shule ya pamoja, alafu wakaunda delegation ya pamoja, wakaipeleka kisomi, wakawaita hao matajiri faragha, wakawaambia majukumu, Mungu anataka nini kwao, waanze na hospitali. Hivi wangekatawa? Nilikwenda Zanzibar nimekuta Bakhresa, wallahi simtaji kwa ubaya, kajenga kijiji kizima huko Fumba. Yaani ukifika Fumba mpaka jamaa wangu alisema, jamani sasa hii what this nini maana yake? Nini hii? Kajenga kijiji kizima. Ukifungwa kitambaa hapa ukashushwa pale Fumba, wakakufungua utasema niko Dubai au niko London. Bakhresa tajiri huyo wa Kiislamu. Nimelala hoteli yake moja pale Zanzibar inaitwa Verde. Hapana mchezo. Hiyo Verde wewe sikie tu. Alifungua Rais John Pombe Magufuli, wakasema imetumia karibuni bilioni 70 kama sikosei, B70. Nikasema hivi, mtu kama huyu na matajiri wenzake Waislamu, viongozi wa dini, tumeshindwa kuwafuata hawa, tukwambia bwana, tunataka sisi tupate hospitali moja tu ya Kiislamu, madaktari tutachea hao wengine tutafuata Uturuki, tutafuata Urusi madaktari, tutafuata Saudia, wako Waarabu wa madaktari wazuri kabisa, wanaweza kuja kusaidiana na madaktari wetu hapa ili tupate thawabu. Au la, tujenge chuo kikuu Kiwe na vitivo vyote, vitivo vya afya na kadhalika na kadhalika. Watoto wa Kiislamu wasome pale kwa gharama nafuu. Tumeshindwa kuambia hao matajiri. Lakini wallahi billahi tallahi nakwambia ni Waislamu, akienda kiongozi wa dini kwa Balesa, kwa Mo, kwa mfadhili wa Yanga huyo nani anaitwa na wengineo, haendi kusemea umma, anaenda kujisemea yeye nafsi yake. Anaenda kujisemea yeye nafsi yake. Wakati Kikwete ni rais, IGP alikuwa Inspector General Saidi Mwema, Muislamu safi, Salatano Saidi Mwema. Napenda nilisema hili tu kwa faida. Siku moja aliwahi kunambia, wanakuja Waislamu hapa, ninawapa mimi pesa za maulidi. Mtu kama IGP akikupa pesa hakupi 300,000 wala 500,000, ni kuanzia milioni 3, 4, 5 mpaka 10 anaweza akakupa. Sio yake mfukoni, kwa sababu yeye ni mfanyakazi, hana pesa. Ana uwezo wa kuomba matajiri na kuomba wafanyakazi wenzake wakachanga Waislamu. Akaniuliza siku moja, lakini sijawahi kuona Bwana Mwaipopo Waislamu wamekuja hapo wananipa program ya kujenga kitu kikubwa ambacho ni asset ya kidini. Naona wanakuja Wakristo tunawasaidia. Hata Ikulu wanakwenda Wakristo wanasaidiwa, kwa sababu wamekwenda kuomba. Waislamu wako wapi? Ina maana nikitoka mimi hapa Saidi, akija John watamuomba hela maulidi, yanamjua Mtume. Sasa angalia jinsi Waislamu walivyo, kila anayekwenda ananambia mheshimiwa, anakwenda kupeleka mahitaji yake, bwana na mtoto amekwama shule, bwana naomba unisaidie hela ya maulidi, bwana mimi nataka kufanya hitima ya marehemu baba. Yaani vitu vidogo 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 tu vya ubinafsi, uchoyo uchoyo uchoyo, ubinafsi binafsi tu. Zanzibar, rais wa Zanzibar ni Hussein Mwinyi, ni kijana mmoja social sana, mzuri sana. Sisemi kama kampeni, mimi sifaidiki chochote, lakini naeleza ukweli. Hana chuki yoyote Hussein Mwinyi na Uislamu wala Waislamu wa Zanzibar. Tuache tu chuki zetu za kisiasa. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia hana chuki na Muislamu yoyote wala Mkristo yoyote. Yuko social kabisa yule mama, yuko very comfortable, hana shida na Muislamu wala Mkristo. Toka amekuwa rais, uliwahi kusikia Waislamu wamemwita ili kumweleza kwamba wanahitaji nini awasaidie walipokwama? Uliwahi kusikia? Uliwahi kusikia tumemwita Waislamu kwamba jopo la Waislamu limekaa limeona hapana limwite? Wakristo wanatek kwa ajili ya Katoliki. Naeleza tu ili watu mjue, sina chuki mimi na Wakristo, ni haki yao, kwani nani katuzuia sisi tusiwe na vyombo? Wanatek kwa ajili ya Katoliki. Wana CCT. CCT ni Baraza la Wakristo Tanzania, Christian Church of Tanzania. Yaani Wakristo wote pale wanaingia, wanakutana. Wakristo wana PCT, hao ni Wapentekoste. Sasa Wakristo wakitaka kufanya mambo yao wote wanakutana CCT. Pale ndo wanakutana. Aya, Waislamu tunaweza tukakutana kwenye chombo gani? Sawa, BAKWATA ipo, Answari ipo, Salafi ipo, Ibadhi ipo. Kwa nini tusiwe na chombo cha pamoja sasa kutukutanisha wote Waislamu pale, tukajenga umoja, kumfuata rais? Rais, tunakuomba, tuna hafla tumeandaa ya harambee kwa ajili ya kujenga labda sekondari kwa ajili ya watoto maskini wenye vipaji, au kujenga hospitali kwa ajili ya wanawake kujifungua, au kujenga chuo kikuu university. Tunaweza, kwa sababu kwanza watu waliokaa kule hawana mfumo huu. Mfano mimi niwe nimesoma dini, secular nitaijua vipi? Nimesoma secular, dini nitaijua vipi? Kwa tungewapa nafasi hata watu waliosoma secular wakaingia kwenye taasisi za dini. Sijui kama nieleweka. Tunaweza tukakaa hivyo. Lakini ukiambia jamii na kuona wewe ni stupid tu, fai kazi yako kuwasema Waislamu. Mimi siwasemi Waislamu, na wakumbusha tujue majukumu yetu. Hawa watoto wa miaka 10, 15 wao wanaosoma maskuli, wallahi watafika sehemu watakuwa fagia maofisi tu, watakuwa beba mafaili. Mungu na walinde watoto, Mungu na awalinde hawa watoto wetu. Hali ni tete sana. Hivi kwa akili ya kawaida tu, Rais Samia, Hussein Mwinyi juzi nimemsikia mpaka anawahurumia walimu wa madrasa na maimamu. Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar anawahurumia, anatoa wazo namna ya kuwasaidia, anaona kazi wanaifanya viongozi wa dini ya Kiislamu Zanzibar ni kubwa, lakini hawana chochote mtu wa kuwahendo.
Nilishangaa siku moja nikaambiwa Zanzibar watu wachangie, wanaomba hela ya kujenga msikiti, wametupa kwenye YouTube. Nikasema angalia mambo ya hovyo tu haya. Yaani mtu ataibu au ni Zanzibar unaomba hela ujenge msikiti, unatangaza kwenye YouTube. Si mambo ya hovyo tu haya. Haya mambo yatakuwa yafanye Sumbawanga huko, Mbeya huko. Wakati Zanzibar ukitoka nyumba 3 5 zote ni msikiti, zote ni Waislamu, hata kama ni masikini mmeshindwa. Kwanza kama mimi ni kiongozi wa dini Zanzibar, kama ni mimi ndio kiongozi wa dini Zanzibar, mimi Mwaipopo, wallahi na hapo kwa dini ya Mwenyezi Mungu naweza nikamaliza umaskini Zanzibar ndani ya miaka 5. Wazanzibari wako 1.7. Katika Wazanzibari 1.7 watu watakaohitaji zaka tuseme wawe 500,000, milioni 1 au 700,000, wote wao wanajiweza. Na Waislamu hasa watakaonisikiliza na kunipa nafasi tuseme wawe 1,500,000 au tuseme wawe milioni 1. Kila Muislamu Zanzibar kikianzishwa kitengo, kila Muislamu Zanzibar kila mwezi atoe shilingi 2,000 kwa Waislamu milioni 1 ni bilioni 2 kila mwezi wataingiza. Kila mwezi Muislamu atoe 2,000 tu, Waislamu wakisimama vizuri ni bilioni 2 kila mwezi watachanga. Hiyo bilioni 2 wakikusanya, mnaweza mkao mnaigawa. Tunaanza Pemba, tunaangalia maskini Pemba wangapi, mnawapa mikopo isiyokuwa na riba hata milioni 10 10, 20 20, wafanye biashara, watu wajikwamue, na hata serikali itakuoneni mna akili na maarifa. Unakuja Unguja, hiyo bilioni 2 ukikusanya kila mwezi uko unakopesha bilioni 1 na laki tano na 1.5 billions ndani ya miaka 5. Kuna Mzanzibari anaweza kuwa amechoka Zanzibar anavaa ebwebo? Hakuna, ni hesabu tu. Sasa watu hawana hesabu, hawana maarifa, wameng'ang'ania maofisini. Hivi nyinyi mnafikiri hata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, madasi, wakurugenzi wangekuwa wamekaa tu ofisini basi hivi nchi ingeenda? Nchi inakwenda, watu wanatoka kuhangaika. Rais anahangaika huko duniani kuomba misaada. Kwa ni mambo ya ajabu. Tajiri hawapaswi kulaumiwa. Watu wa kulaumiwa ni viongozi wa Kiislamu, hawana uwezo. Kwa 90% viongozi wa Kiislamu hatuna uwezo. Huu ndio ukweli. Mtu anapomiliki pesa anakuwa na akili nyingi sana. Kwanza anakuwa anatembea sana duniani. Jambo la pili, anakutana na watu wengi wa kila aina. Kwa hiyo unapokwenda kuongea naye uwe na akili nyingi na uwe na adabu na uwe na ukweli. Tanguliza ukweli. Tanguliza ukweli. Ukiweka ukweli, Mwenyezi Mungu ataulainisha moyo wa ule tajiri. Atakusikiliza kwa ajili ya Mungu na atasapoti. Ukipeleka uongo, Mungu aweze akaupa uongo nguvu. Atauvuruga tu. Tajiri atakupa 50,000 ya kula basi. Utaona huyu njaa tukatoka Manzese uwanja wa afisi huko, anataka aje anipige hela. Nilikuwa Dodoma wiki 2 zilizopita, mpaka nikajiuliza, hivi Waislamu tutendeshaje hii dini? Nilikuwa Dodoma pale nimekaa, hoteli zote zilijaa. Walikuja wachungaji wa kanisa la Kilutheran Tanzania nzima. Jamani, mimi nakuelezeni ukweli. Siko hapo kwa kubeza imani ya mtu wala itikadi ya mtu, lakini nakuelezeni ukweli. Haiwezi kwenda dini bila vikao. Tatizo, kuna watu wameshajiona ndani ya dini hii wao ndio kama miungu watu. Utaona misibani vimbelembele wao, kwenye harusi vimbelembele wao, kwenye mashindano ya Korani vimbelembele wao, kila shughuli vimbelembele wao, kimbelembele tu, kimbelembele tu, lakini hawana mchango wote kwenye dini. Hawana kwenye shughuli za kiserikali vimbelembele wao, lakini hawana msaada wowote katika dini. Wao ni kufuata matajiri, kuwaomba, kuwapiga hela basi, kuwatisha matajiri na viongozi wa serikali wanawachukulia tu hela, hamna lolote. Danganya danganya watu tu hapa bana. Nimewakuta wachungaji wa Kilutherani wallahi wamekutana Dodoma, wachungaji wa nchi nzima walikuwa zaidi ya 10,000. Nchi nzima wamekutana. Hoteli zote zilijaa Dodoma, pakulala ilikuwa ni shida. Mzunguko wa pesa uliongezeka.
Nikamwambia mwenzangu, angalia hawa watu walikuwa na hesabu. Waislamu tunaweza tukakutana namna hii hata kwa miaka 5 mara moja, tunaweza? Tunaweza kukutana namna hiyo? Hatuwezi. Sisi tumebeba chuki, majungu. Wewe iandaliwe tu maulidi uone watu wanavyopiga. Sisi tunazo dokumenti bana. Iandaliwe maulidi utaona watu wanavyopiga hela. Hata kwenye maulidi mtu atakapige. Maulidi tu mtu anaoingiza watu chaka. Kwa hiyo hebu tubadilike bwana. Hapana, mimi nasema kitasema tu kila siku. Yaani mtaniona mimi sifai na sifai kweli. Mimi nitasema kila siku. Kila siku. Nita speech. Haya siwezi kuyaacha mpaka watu waache uhuni wa kuumiza Uislamu na Waislamu. Waache. Niwashukuru kwa kunisikiliza na kunitazama. Naomba muyabebe haya muyafanyie kazi. Usiamini, sio lazima kuamini. Lakini yabebe ukayafanyie kazi, utakubaliana na mimi ninachokwambia. Uhuni ni mwingi katika vyanzo vya dini. Ni mwingi kabisa. Ni mwingi. Tena hata hizi taasisi nikumalizie, hizi mnazoziona ni watu wameanzisha kama familia tu, ndio maana zinasimama. Baadhi ya taasisi. Baadhi ya taasisi zimesimama kwa sababu watu wameanzisha kama familia. Taasisi ya Sheikh Kishki na kaka yake wangesema waiachie wazi, kila mmoja aende atoe mawazo yake, wakae shula, isingekuwepo. Ndio maana wamekaba lofu familia moja tu, ndio unaona ipo mpaka leo. Taasisi ya Sheikh Salim Balayani ya Tanga Ansari Sunna amekaba lofu yeye kama yeye, ndio maana unaona ipo mpaka leo. Taasisi ya Dhinulen ya Iringa, Sheikh yule yuko yeye na Waarabu wenzake, ndio maana unaona ipo mpaka leo. Taasisi ya Islamic Foundation Morogoro ni yeye Mwarabu Alif na Waarabu wenzake na Waswahili kwa mbali, ndio maana unaona ipo mpaka leo. Ipo mpaka leo. Taasisi nyingi mimi nazijua, sitaki kuzitaja, zimevunjika zote, ikiwemo na Baraza Kuu na Jumuiya na Taasisi za Kiislamu ilikuwa imeshikwa na Waswahili watupu. Ipo kwani? Mbona hakuna kitu? Mbona hakuna kitu pale? Imefanya mambo ya hovyo kabisa na ilikuwa imeshakubalika, watu wameiamini. Shule ya maimamu iko wapi? Mbona imesambaratika? Imefanya mambo ya hovyo kabisa. Watu waliamini, wameshaikubali. Waislamu misikiti yote walikuwa wanaikubali. Kiongozi wa dini anasimama msikitini, watu wote wanamtii na wanamsikiliza, lakini hakuna kitu. Imeshindwa kujenga hata choo shule ya maimamu, choo imeshindwa kujenga cha msikiti. Kwa hiyo haya lazima tuseme. Sasa tusije tukawajaza Waislamu chuki tu na fitina, kumbe wanaowachukia sio wanaowapenda, ndio maadui wa Uislamu. Niwashukuru. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare. Utapata mambo mengi. Kula hiyo Chloroquine ni chungu lakini dawa. Achia mkono wako kwenye makalio tudunge sindano ili upone. Inauma kweli sindano, poleni sana, lakini dawa. Excuse me. Excuse me, poleni sana, tafadhali sana, I'm sorry. Ni dawa. Hakuna jinsi. Ili mpone lazima mmeze hayo na mkatafakari. Namba zangu ziko hapo, unaweza ukanishauri, ukanifuata inbox, ukanishauri kwa simu ya mkononi, nitakusikiliza, sina tatizo. Mungu awabariki sana. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.